Wa magoli 5 kwa Yanga na kufuzu kwenda hatua inayofuata kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Ya kikubwa ni kwamba sisi kama klabu ya Yanga Africa ikiongozwa na mwenyekiti wetu au kwa maana ya rais, kwamba ushindi kama huu wa leo unatupa matumaini makubwa kwamba tutafanya vizuri. Huwezi kuamini kwamba katika mashindano kama haya kuna timu yoyote ambayo inaweza ikafikisha goli 9. Sisi tuna goli 9 na ukiangalia mtu kama Mayele anatayari na goli 5 peke yake. Hii ni klabu bingwa Afrika tunavyoizungumzia, mtu anakuwa na goli 5 alafu na sisi tunakuwa tuna goli 9. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Lakini nasema tu kwamba tunakwenda, hii ni hatua moja tumepiga, tunakwenda kwenye hatua ya pili, na ni matumaini yetu makubwa kabisa kwamba yeyote tutakayekutana naye katika hatua ya pili ambayo tunakwenda tutafanya vizuri. Lakini kikubwa ni kwamba nguvu yetu ya mashabiki na usajili mzuri na uongozi mzuri wa klabu ya Yanga Afrika ndio umetufikisha hapa ambapo tumefika sisi.
Mmecheza na timu ambayo kwa jumla amefunga magoli 9 katika mechi zote mbili. Hii unadhani ni ubora wa Yanga au ni udhaifu wa timu ambayo mmecheza nayo?
Timu kama mmeiona, timu ni nzuri, wala timu sio mbaya, na golikipa wao mmemuona, na nimemuuliza mimi kiongozi wao kama golikipa kwenye timu ya taifa, kwa maana kwamba golikipa ni mzuri. Wote tumemuona golikipa ni mzuri, lakini kaza hata kwenye timu ya taifa ya kwao hayupo. Lakini ni kwamba ni timu ambayo naweza nikasema kwamba inametoa upinzani. Ingekuwa inacheza na wenzetu wa Kariakoo, nafikiri wenzetu wa Kariakoo wangekuwa wametoka mapema sana.
Upinzani goli 5 imewezekanaje?
Inawezekana kutokana na ubora wa timu, yoyote anafunga. Faridi anafunga, Aziz Ki anafunga, Mayele anafunga. Hii ni ubora wa timu. Ndio maana tumesajili wale kwamba wafunge wafanye kazi.
Mwakalebela, kwa maana hiyo unaweza ukasema sasa ule uwekezaji uliokuwa ukifanywa na Young Africans umetiki.
Kwa ujumla.
Ndio unaonekana kutiki bado. Kutiki ni kwamba tuingie kwenye makundi. Tukiingia kwenye makundi tutasema kwamba tumetiki. Lakini hadi tunavyokwenda sasa hivi ni kwamba tunafanya vizuri, inatoa faraja kwa wanayanga na kwa Tanzania kwa ujumla. Lakini nazidi kusema tena kwamba hii timu ingecheza na wale jamaa wa Msimbazi, naamini kabisa kwamba wenzetu wa Msimbazi tu wangekuwa wanaenda kuangalia mashindano haya.
Kwa mwanzo huu mzuri kwenu unaashiria nini kwenye michezo ambayo inafuata na hatua ambayo inafuata?
Naam.
Kwa mwanzo huu mzuri kwenu unaashiria nini kwenye michezo ambayo inafuata?
Kikubwa ni kwamba tumeona kwamba tusifanyie utani ligi kuu ya klabu bingwa Afrika. Kwamba wenzetu wamejipanga. Timu kama hii tulikuwa tunaidharau, lakini tumeiona mara nyingi kipindi cha kwanza imetutoa jasho. Tunaamini kabisa kwamba huko tunakokwenda tutafute magoli kipindi cha kwanza, ili kipindi cha pili turelax na tutafute magoli ya ushindi au tutoe burudani kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tunajifunza kabisa kwamba ligi kuu ya klabu bingwa Afrika Tanzania, yani klabu bingwa ya Afrika sio ya mchezo, ni kitu ambacho watu wamejipanga, wanataka wafanye kazi. Kwa leo tumejifunza kabisa kwamba watu wanataka wafanye kazi. Ndio maana unaona kipindi cha kwanza mechi iliyopita tumeshindwa kushinda. Leo kipindi cha kwanza tumeshindwa kushinda. Kwa tuna imani kubwa kabisa kwamba mechi zinazofuata tujitahidi kabisa kwamba kipindi cha kwanza tutafanya vizuri. Mwalimu tutamwambia, tutampa na ushauri, na ni imani yetu kabisa kwa sababu mwalimu anapokea ushauri atakufanyia kazi.
Malengo yenu kama viongozi, mnatamani kufikia hatua gani katika michuano hii ya kimataifa?
Tuingie kwenye makundi, hicho ndio kikubwa. Kwenye makundi tutaelewa nini cha kwenda, lakini cha kwanza ni kwenye makundi kwenye klabu bingwa Afrika Tanzania.
Neno lako kwa wanayanga.
Wito wangu ni kwamba mashabiki waendelee kuamini uongozi na timu iliyoko madarakani, kwamba itafanya vizuri na itawapa matumaini yale ambayo wanayategemea, na pale ambapo tutakuwa tumeteleza basi wasione kwamba labda kuna sababu, ni kwamba imefikia mahali ambako tumeteleza. Lakini ni imani yetu kubwa kabisa kwamba washabiki wetu wazidi kuwa na imani na klabu yao, kwamba viongozi, technical bench wana imani, wanataka wafike mbali zaidi. Kwa hiyo sisi tunataka tufike mbali zaidi. Kwa hiyo tukishindwa huko mbali tunakotaka kwenda, basi wakubali matokeo kwamba tumeshindwa. Ubingwa wa Afrika sio kitu cha utani, ni kitu kikubwa sana.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.